Wiki mbili zilizopita, taswira hapa nyumbani kwa mwenda zake Cohen ilikuwa tofauti kabisa jinsi ilivyo sasa. Hapa pakisalia mahame, ila jumba hili la magari haya ambayo yameegeshwa yakisalia kuwa baadhi ya vitu ambavyo vimebaki kutawala katika eneo hili tete. Kando na magari, ulinzi umeimarishwa vilivyo. Nyusoni mwa maafisa wa polisi ni kama simba, taswira tosha kuwa hapa hapaingiliwi na makabwela. Dhihirisho kuwa nyumbani kwake marehemu kuna ulinzi mkali wa saa 24. Ikikumbukwa kuwa nyumbani kwake mwenda zake Tob Cohen ni mmojawapo ya mali inayozozaniwa kati ya familia ya Tob Cohen na mshukiwa mkuu katika mauaji ya Cohen, mjane Sarah Wairimu. Kesi ikichukua mkondo mwingine, huku wakili wa Sarah Philip Murgor akishikilia kuwa ifikapo wiki ijayo basi ataelekea mahakamani kupinga wosia uliowekwa wazi na wakili wa mwenda zake Chege Kirundi katika hafla iliyopelekea Sarah kuishia nunge binunge kwenye mgao wa mali ya hayati mumewe.
This will, alleged will, has been leaked in newspapers in Netherlands. The husband has sworn an affidavit together with Sarah that it is matrimonial property, 50-50 co-owned. It's as simple as that. So if the late Cohen proceeded to be poorly advised and write a will giving it all away, he was mistaken, and those who think they will have it are also mistaken.
Na patholojia, maafisa wa DCI na mawakili husika watatembelea eneo la mkasa nyumbani kwake Cohen huko Kitisuru kwa ajili ya upelelezi zaidi. Aidha, imebainika kuwa hapo jana baada ya wosia kuwekwa peupe, mwakilishi kutoka kwa familia moja ya watu mashuhuri aliitembelea nyumbani kwake Cohen akiandamana na aliyekuwa mbunge kwa wakati mmoja kutoka eneo la Mlima Kenya, huku ikibainika wawili hao walikuwa na pesa zake Cohen zaidi ya shilingi milioni 40. Mazishi yake Tob Cohen yatafanyika mchana Jumatatu ijayo katika makaburi ya Wayahudi. Lenox Sengre, Runinga ya K24, Wikendi.